Karibu tena mtazamaji, leo tunatoa fursa kwako kuuliza maswali yote ulionayo kuhusiana na shughuli ya usajili wa wapiga kura itakayofanyika siku ya Jumatatu. Na tunaanza kwa kupokea simu kutoka kaunti ya Mombasa. Hujambo Vitalis?
Sijambo sana, habari ya leo?
Salama sana, shukran sana kwa kuchagua jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni wetu leo.
I have a question, please.
Naam.
Most of the devices that are used are electronic and they are subjected to failure. That is the truth we cannot run from. Hello?
Naam, nakupata.
In case of failure, prepared is the IEBC in case of such cases, please?
Naam. Shukran sana Vitalis.
Kama kutakuwepo na shida yoyote katika zile mashini ambazo zitatumika wakati wa kupiga kura, labda kuna shida upande wa power, zingine zimefeli, IEBC imejitayarisha kivipi kusaidia wakati huu?
Naam. Naam. Naam, tupokee simu nyingine. Shukran sana Vitalis. Tupokee simu kutoka kwa Ngata aliye katika eneo la Kasarani. Hujambo?
Sina jambo, Zubeida.
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Swali lako leo ni lipi?
Ningetaka kuuliza swali kuhusiana na usajili ambao unaanza Jumatatu ijayo, kwa sababu mimi kama mkazi na mpiga kura hapa Kenya ninayo shida moja wakati tunapoanza usajili wa wapiga kura wapya.
Naam. Naam.
Kwanza kuna hili jambo la wale ambao wanapigwa transfers kikazi. Unapata nimejisajili kama kwa mfano nimejisajili hapa Kasarani na kabla mwaka hujaisha nimepigwa transfer, nimeenda mahali fulani, tuseme kama Mombasa.
Naam. Naam.
Ingekuwa aje kama shughuli hii labda iwe itaendelea mpaka mwaka ujao, kwa sababu ikifanywa tu mwezi moja haitasaidia.
Naam.
Nitaingia tu kwa takwimu za milioni 1 ama milioni 2, lakini ikifika kwa upigaji wa kura sitaweza kupiga kwa sababu nimehamishwa.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba kama ofisa ambaye umemleta kwa studio, jambo hili wanaweza liangazia namna gani, kwa sababu watu wengi wanajipata kwa takwimu tu, lakini hawapigi kura.
Naam. Shukran sana.
Na nikimalizia, ningetaka kuuliza hivi, kama IEBC hii maneno ya nomination ya parties wanaweza saidia namna gani?
Naam.
Kwa sababu hapo ndio tunapata wakati wa nomination, wanawachia parties zinafanya nomination, ili hali IEBC inaweza saidia kwa kuleta sanity wakati wa nomination, vyama vikianza kufanya nomination wanajitenga sana, wanaachia vyama vinafanya, na hapo ndio mambo yote yanaharibikia kuanzia uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni nomination.
Naam. Naam.
So ningeomba Zubeida uweze kuangazia swala hilo, kwa sababu lisipoangaziwa uchaguzi hauwezi kuwa uchaguzi ambao ni wa kuridhisha na wa kufurahisha.
Naam, shukran sana Ngata akiwa eneo la Kasarani. Shukran sana kwa maswali hayo. Kwanza kabisa Vitalis kutoka Mombasa alikuwa anauliza mnatoa hakikisho lipi kwamba mashine hazitafeli?
Na sema ifuatavyo. Ni kwamba tunajua tunatumia mashini za elektroniki na tunajua kwamba mashini kweli kuna uwezekano wa mashini kutofanya kazi, lakini tumejizatiti kwa njia zifuatazo. Kwanza tumeweka technical support. Vifaa vyovyote vya mashini ya dijitali ama vya mashini za kawaida lazima kuwe na mafundi nyuma yake kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na changamoto zozote watakabiliana nazo. Na hilo ni hakikisho tumetoa kwamba kutakuwa na usimamizi na usaidizi wa kiufundi nyuma ya katika utumizi wa vifaa. Pili, tutakuwa na vifaa vifaavyo kiasi cha kuweza kuhakikisha kuwa kuna spare mahali kama mashini zitakuwa hazitoshi ama kuharibika, tunakuwa na mashini nyingine ambazo zitakuwa zinaweza kuwekwa hapo na kuondosha ile mashini ambayo itakuwa na utata. Kwa mfano zoezi ambalo tunafuatilia tunalifanya sasa hivi, tunatoa mashini 5,000 kufanya kazi na kutakuwa na mashini nyingine karibu 10,000 katika mabohari yetu ambazo zimekuwa zimetayarishwa na ziko tayari kutumika iwapo kutakuwa na utata wote. Kwa hivyo upande wa kujitayarisha tumejitayarisha vya kutosha.
Naam. Naam. Naam, Ngata ameuliza swali kuhusiana na hoja ambayo ulijadili awali kwamba usajili, je, unafanyika mwezi mmoja pekee kisha ukamilike?
Nataka kusema hii tena na tena, nataka ieleweke na sitachoka kusisitiza jambo hili, wala sitakasirika kuulizwa hili swali tena, kwamba usajili utaendelea leo. Uko leo tuna usajili unaendelea na kesho kuna usajili, na ikifika tarehe Jumatatu tutazindua usajili kwa hali ya juu zaidi, na baada ya mwezi mmoja Tutarudi katika maofisi yetu, usajili utaendelea tena. Na mwaka ujao usajili utafanyika tena mwaka mzima mpaka itakapofika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2017. Hapo ndio mwisho wa kufanya usajili.
Naam.
Tunawahimiza Wakenya wengi wajitokeze mapema kujisajili ili kuwe na urahisi katika kuhakikisha na kukagua orodha ifikiapo mwaka 2017.
Naam.
Lakini kwa Mkenya yote yule ambaye ako Nairobi ama amefanya transfer, ana nafasi, ana fursa ya kwenda kubadilisha usajili wake kabla ikifika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2017.
Ameuliza pia kuhusiana na uteuzi wa vyama. Je, mmeweka vigezo gani ama masharti gani au sheria zipi kuhakikisha kwamba shughuli hizo zinafanyika kwa njia huru na haki, na iwapo mnaweza kuwatuma maafisa wenu kwenda kusimamia shughuli ya uteuzi wa vyama?
Ikumbuke kwamba katika mwaka 2013 tulipokea malalamiko karibu 2200 na tuliyashughulikia. Tume ya uchaguzi ilishughulikia malalamiko hayo na kuweza kutoa uamuzi namna gani ambapo inafanywa nominations zitafanywa. Na hata hivi sasa tukishirikiana na msajili wa vyama, tume inazungumza kwa kina na vyama ili kuboresha mpangilio wao kwa jumla wa uchaguzi wa wagombea wao. Ni swali ambalo liko katika misingi ya kidemokrasia na vyama vinatakana viwe katika mstari wa mbele kudumisha demokrasia.
Naam.
Lakini tunaendelea kujadiliana nao na kuimarisha sheria na kuhakikisha kwamba wanafuata mpangilio wa sheria ya vyama vyao.
Naam. Wengi hapa naona wanauliza kwamba upande wa upinzani umedhihirisha kutokuwa na imani na IEBC. Je, kuna haja ya kutokuwa na imani na tume hii hasa ikizingatiwa yaliyoshuhudiwa katika kipindi kilichopita cha uchaguzi? Je, mnatoa hakikisho lipi kwamba mambo yameboreka?
Imani ni kitu ambacho unajenga kwa muda, na imani katika taasisi ni kitu ambacho kinaweza kupanda kama kupanda na kushuka. Tunajenga imani kama hivi tunavyofanya sasa, kuja wazi na kuweka utendakazi wa tume wazi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi na vyama vya kisiasa vinakuwa na imani na utendakazi wa tume, na njia ya pekee ya kuhakikisha imani ipo ni kuweka wazi utendakazi, na tumefanya hivi kwa kuweka ratiba yetu wazi, kuweka bajeti yetu wazi, kuweka malengo yetu wazi na kuzungumza na washikadau kila leo ili kuhakikishia kwamba utendakazi unafanywa kwa njia ile ambayo tumesema, ile ambayo inatarajiwa na ile ambayo wanataka.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka kwa Joshua aliye eneo la Migori. Hujambo?
Sijambo.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Swali lako leo.
Ndiyo, nimeshukuru tena kuona ni kwanza nimemsalimia mheshimiwa hapo na kuleta habari njema.
Naam.
Nashukuru sana kwa sababu kunakuwa na utashwishi mwingi wakati wa kupiga kura. Saa zingine rumors zingine zina nani kwa njia hizi za dijitali, maybe watu husema ya kwamba huenda unaweza ukapiga kura zako na kura yako isimfikie mtu ambaye ulikuwa umemchagua. Hiyo pia ni ukweli ama ni mambo tu kulingana na anavyoeleza katika hali hiyo?
Naam, shukrani sana Joshua akiwa Migori. Tupokee simu kutoka kwa Robert aliye eneo la Kangemi. Hujambo Robert?
Hello.
Hujambo?
Nakupata.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi leo?
Swali langu linamwendea huyu mheshimiwa wetu
Naam.
Alawi.
Naam.
Ya, namuuliza aje, tuseme amesema ati kuna nini?
Naam. Kuna nini?
Nasema kuna venye wanasema ati wafungwa wamepangiwa ile yao ya kujiregister as voters. Sasa supposing sasa mimi tuseme mfungwa alikuwa amefungwa Kamiti naye anatoka Western. Sasa akifika huko halafu atolewe before siku ya election, atarudi Nairobi, na Nairobi alikuwa tu amefungwa, atarudi tena kupiga kura Nairobi and yet siku zake zimeisha.
Naam. Naam. Naam, shukrani sana kwa swali hilo. La kwanza naona muda umetupa kisogo, tuna dakika chache sana. Wa kwanza Joshua kutoka Migori aliuliza anaweza piga kura yake kisha ikamwendea mtu mwingine, ni kweli?
Hiyo si kweli, kwa sababu kura inapigwa kwa njia ya karatasi. Kura Kenya zinapigwa kwa njia ya karatasi. Dijitali zinatumika kwa njia ya kusajili na kukutambua tu kabla ya kupiga kura. Lakini kura unapewa mwenyewe, unajaza kwa mkono wako na unatumbukiza kwenye sanduku, unamchagua yule ambaye unamtaka. Na baada ya kupiga kura jioni zinahesabiwa katika kituo.
Majibu yanasomwa ikiwa wale mawakala wa vyama wako hapo na wagombezi au maagent wanaangalia, na zinahesabiwa na majibu yanabandikwa kwenye milango ya kura na yanatangazwa dhahiri. Kwa hivyo kura yake Bwana Joshua itaenda kwa yule anayemtaka.
Naam. Naam.
Naam.
Swali la Robert aliye katika eneo la Kangemi ni kuhusiana na wafungwa. Ulisema hawasajiliwi sasa, lakini watakaposajiliwa na labda mtu kipindi chake kimekamilika, kuhudumu gerezani, kutumikia kifungo gerezani, akitoka itafanyikaje?
Watakwenda kupiga kura kule ambako, kwa sababu hili ni swala zito sana kuhusu haki za wafungwa kupiga kura, na ni swala ambalo limekuwa likisukumwa sana na kituo cha sheria na mahakama imejitokeza wazi kusema kwamba wafungwa wana haki kupiga kura katika kusajiliwa katika kura za kitaifa. Kwa hivyo tutawasajili wakiwa watachagua maeneo yao yale ambao wanataka kupiga kura, na iwapo watatoka jela watakuwa na haki ya kwenda kule kwao kupiga kura.
Naam.
Yeah.
Tunakamilisha kipindi. Habari Zubeda, iwapo IEBC inataka kuthibitisha iko huru na haiegemei upande wa serikali, basi waweze kutangaza na kuchapisha idadi ya wapiga kura waliosajiliwa kwa jumla kabla ya uchaguzi na kulingana na kila kaunti. Bila hayo hawaamini matokeo hayo.
Hakikisho letu na ahadi yetu ni kuwa tutakuwa tukiwapatia takwimu kila baada ya wiki kuhusu upigaji kura. Orodha ya wapigaji kura ni orodha ambayo itakuwa wazi na kila mwananchi ana haki ya kuikagua na kila mwananchi ana haki ya kuhakikisha kwamba orodha inaonesha katika kila sehemu kuna watu wangapi.
Naam.
Hilo ni jambo tulilifanya hapo awali na tutaendelea kulifanya. Kwa hivyo awe na hakikisho hilo.
Naam, Mary Nyikuli akiwa Nakuru anauliza mtu anaweza kuruhusiwa kupiga kura yake kupitia mtandao?
La, kura inapigwa kupitia karatasi. Kwa karatasi.
Naam.
Lazima uende kwenye kituo cha kupiga kura ili uweze kutambulika kwamba wewe ndio mpigaji kura halali, upawe kura yako na uende utumbukize mwenyewe kwenye sanduku.
Kwa hivyo hauruhusiwi mtandaoni.
Hakuna kupiga kura mtandaoni.
Kwa ufupi, yale maombi ya wanacode kuhusiana na marekebisho ya katiba walikuwa wameleta sajili kwenu kuhusiana na wale ambao wameidhinisha hayo. Je, hali imefikia wapi kufikia sasa? Kwa ufupi sana naomba.
Kwa ufupi nitasema kwamba zoezi hilo limeng'oa nanga. Kulikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwa walileta sajili hizo kwa njia ambazo sio ile tulikubaliana, sio njia tarakili. Kwa hivyo sasa tuna tafsiri, tunaondosha hizo sajili zao tunazifanya kwenye kompyuta ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wametia saini ni wale ambao wako katika orodha ya kura, na zoezi hilo linafanywa kwa uwazi na wanaruhusiwa kuleta mawakala wao, na linaendelea katika Utalii College kwa sasa. Kwa hivyo ni zoezi ambalo linaendelea.
Naam. Mtazamaji, nadhani kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na shughuli itakayong'oa nanga siku ya Jumatatu kuhusiana na usajili wa wapiga kura. Wito wako wa mwisho?
Wakenya wajitokeze kwa wengi, haswa wale ambao hawakukata kura hapo awali, vijana na wale ambao wanataka kubadilisha maeneo yao ya kupiga kura ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Hii ni fursa ambayo lazima tuichukue ili kupunguza usongamano wa ukataji kura katika mwaka ujao.
Naam. Na iwapo kuna maswali zaidi mtu ako nayo, kuna nafasi ambayo mnatoa kwa watu kuwafikia kuuliza maswali yale?
Tuna website yetu, tuna ofisi zetu 290 na tuko wazi.
Naam.
Sisi tunatumia, wanasema open door policy.
Naam.
Mlango wetu uko wazi, yeyote anaweza kuja katika afisi zetu nchini na kuuliza swali lolote.
Naam. Naam, ni Mohammed Alawi, kamishna wa IEBC ambaye amekuwa kututoa tope sikio kuhusiana na shughuli ya usajili wa wapiga kura itakayong'oa nanga siku ya Jumatatu. Namuona mwenzangu Ali Mwanzu tayari yuko studioni anafanya matayarisho ya mwisho kabla ya kukuletea taarifa uzipendazo za KTN leo, ambapo atatupasha mengi zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yameshuhudiwa nchini, hasa lile kongamano ambalo limefanyika katika eneo la Sagana ambapo rais alikuwa akikutana na viongozi kutoka maeneo ya kaunti, magavana kutoka kaunti mbalimbali. Nimekuwa wako Zubeida Koome, usipitwe na jukwaa hapo kesho ambapo tumekuandalia kipindi murwa ambacho hutaki kukikosa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakisimamiwa na mwelekezi wangu Joan, nasema shukran sana, tukutane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Zubeida Koome, uwe na usiku mwema, kwaheri.